Semaje wewe mama mwenye sura yako kukauka kama papai? Hmm? Wasemaje wewe mwanamke wewe? Eti niko kibonge chi. Nakwambia mtu wangu kibonge nitakuwa kibonge. Hmm? Alafu eti wasema uko huko Arabuni watumishi wa kazi umesahau maswaiba yako. Au maswaiba yako kwa mbona uambie kama watumishi wa kazi? Eti natumishwa kazi ningekuwa hivi. Ningekuwa 24/7 nara. Ningekuwa 24/7 niko online. Hmm? Ningekuwa nanona. We vipi? Wanaona mimi nchizi ama wanaona mimi crazy? Mimi kwetu si wa mwisho wala si wa kwanza. Unaona? Mm. Usijifanye hapo unakuja kuropokwa for nothing. Wewe si pia ulikuwa mtakadoza ama sio wewe? Eh? Si hata ulikuwa mtakadoza mwanamke wewe? Na sura yako kukauka wewe. Hmm? Alafu akuja kubishana na mimi. Ulishindwa na wenzako huko unakuja kuniletea mimi maringo. Ukipigwa mbili tatu obi, wajua mimi ni mganga. Mtu wangu obi ndo zetu. Are you there? Hmm? Alafu kwa waganga, alafu kwa wachawi, si ndo tulizaliwa. Kwa hiyo hatuogopi. Majungu yetu upo, mikoba yetu. Hata ukisema nini, sisi hatuogopi wala hatushtuki. Na kama uko obi, pia nkwetu hakuendi mbuzi kwenda wanyama kwenda binadamu, sawa? Hmm? Kwa hiyo hata ukiongea kiasi gani, hata ukisema nini, I don't care my friend, I'm all weather. Okay, na siwezi bishana nayo mwanamke mtu mzima umeenda jibebea mimba for nothing. Una hata haya. Eh? Una hata haya kwenda huku kunguru we mjamzito, shoga mmoja wewe, haiwana. Eti mbuzi, eti unafanyishwa kazi na Waarabu. Unatuonesha kitanda. Kitanda nani mwenye asijui kitanda? Eh? Eti kitanda. Kitanda ndio nini? Ama kinatufaidisha na nini? Ila hali zote tunalala tunafunga macho. Hamna different mtu wangu, bora ni usingizi usingizi. Lakini usituletee ni tapeli mmoja usiokuwa jielewa wala mbele. Ukigusutari kidogo, unajua mimi ni mchawi. Unajua kuna obi witch madam. Kwenda pumbavu wewe, umbwa wewe, mwana haramu. Wewe nakwambia ni haramu wewe kwangu tena. Eti ulizaliwa bila bismillah. Wewe ndio ulizaliwa bismillah wewe. Wewe mwenyewe ulizaliwa na mkunduni tena mavenye alitoka na pahu yale ya moja moja kama ya mbuzi. We tuheshimiane wewe Malisongo, angalia sura yake mbaya kama matako ya punda.
Tangazo, tangazo, tangazo. Nimekuja kuwaletea habari njema, habari ya Cheprokuma. Video yako mimi hainibabaishi. Kwanza jitangaze kwa watu kwamba ulikoko unataka Ashu atoe damu za mbele, aachwe na Doza, anuke huko mbele. Jambo la pili, ukatumana ya kwamba usaidiwe Doza akupende. Wewe waja kuniambia mimi nilikoko namtaka Doza. Ah, ndugu he, ndugu he, huna la kuongea. Wadau wapenzi watazamaji, sina haraka mnavyoniona, niko msituni mwenyewe natoa miti yangu ya shamba shamba huku, tuje tupambaneni, sawa? Na timing yake nzuri ya kuja kumchamba. Bado sijachamba mtu, sijachamba mtu. Na ukisema wewe wazungumzia kuhusu mambo ya Arabuni na marafiki zako kwa Arabuni, sikiza, sijazungumzia kuhusu Arabuni, watu wa Team Strong. Ushanisikia? Hata nilikutolea jimbo nikakwambia ila ya kwanza huzungumzi na watu wa Team Strong. Upo katika watu wote, wewe ndio umbwa wa kwanza ambao unafanyishwa kazi kama punda. Wengine wote wang'ara, wewe totovu. Sasa sikiza, mimi hata sikuchambi saa hizi, nikuja kuleta tu habari. Guys, nitafungua live muda wote. Either nifungue live yangu leo kama nitakuwa nimetoka huku, au nifungue live yangu kesho. Sijai kukuchamba, lakini sasa ndio nataka nikuchambe. Kichambo kitakatifu kilichoenda shule. Huku niliko ni mashambani, lakini kijaliwa kurudi leo, mpenzi, nitakuchamba, nitakuosha, hata ushangae ni kwa nini uliletwa katika hii dunia. For now, go on mama. Mwanga mkubwa, mchoyo mkubwa, kutaka watoto wadogo, kumtaka Doza kwa lazima na kutaka Ashu atoe damu za mbele. Una haya. Subiri. Sina haraka na wewe. Sina haraka na wewe. Ala pesa. Ukisema mtoto wa watu ni mtoe damu za mbele, nadanganya. Hata msaafu naweza shika. Naweza shika msaafu wewe umbwa. Shen's type, goddammit. Ukitaka ni mdhuru wa Shu, mkala pesa. Mbona uje hapo kasema Amali anitapeli pesa? Ndio hapo sasa ningefunguka nikakwambia, si uliniambia ni mroge Ashu. Na mimi kama mavya, mavya kama mavya, na mroga Ashu kwa mpango gani? Namshikia mwanangu dawa Doza amtake yule bonge chicha kwa mpango gani? BJ akuleta polisi gani?
Huyo polisi naye atakayekuleta wewe BJ, nipigie simu. Nipigie simu. Kama hapa ni mastaa, ni ustaa wa polisi hapo umefika. Msibabaishwe kumanyoko kuma na anayekutuma kwa ashuku mamake kumakuma yenyewe. Umbwa. Penchote ndropet nyang'au wewe. Wewe wafanya kuniona eh? Wafanya kuniona we? Ati nguruwe pita. Mimi na wewe nani nguruwe? Na sura yako kama buffalo hiyo. Na meno kama vipande vya rosta. Mimi mtoto meno chocolate. Chocolate. Meno yangu ya chocolate, watu watamani meno ya chocolate, maana hapo na matema tamu. Umbwa. Dadek. Cheprokuma ni hata. Ni hata mimi nitakuwazirisha. Umelia kwa wangapi wewe? Wamtaka Doza kimadawa, wamfanya hivi, walia kwa mtu. Mimi nitakushururua mpenzi. Leo sijakufungulia live. Leo sijakufungulia live. Na wamfika 1000 na bado sijafungua live. Tap tap the screen guys. Tap tap the screen. Tap, leo na kichambo leo kuko nakuja kwa sababu ya Sofironi hapa. Leo nilikuwa ninakuja kwa ajili ya Sofironi hapa. Leo nilikuwa naja kuosha wale watu wanaomnanga Sofironi kichambo kitakatifu. Lakini huyu mbwa Cheprokuma ndo akaja na hilo video. Mshanisikia? Tena mkae kwa hekima. Kichambo cha leo ilikoko nataka kuchamba wale wakiketi wanamnanga wifi yangu Sophie. Ati matiti ya Sophie ni flat, Sophie iko uchi, ajistiri, miguu kaa fito, kwa sababu ya ile video ambapo aliopiga amevaa white pale Mama Ngina. Mukoona mumchambe Sophie. Kwa taarifa yako, Sophie ameolewa na ile ameolewa na tuwapanga harusi. Hakuolewa na harusi kubwa kwa sababu tulifiliwa na mjomba nyumbani. Eko ametoka kuzika mjomba wake juzi juzi, tulifiliwa nyumbani. Ndio maana hakufanya harusi kubwa wala hakuchorwa. Ile si kiki, for information. Hoye kidogo. Si kiki. Si kiki mpenzi. Na nyinyi mnaosema Sophie ana viguu, kifua, matiti ya nyonya nka flat kama kinyanya, ati Muislamu afa kujistiri. Wewe ambao Muislamu nenda msikitini watoto wa vijana watoto wa madrasa mikundu. Umbwa. Nimepitia kwa hizo posti, ajistiri, mtoto wa Kiislamu afa kujistiri. Wewe ushaye kutoka hapo ukaenda kule kwa maalimu ukaambia waache kurepa watoto wa madrasa kudadeki, na ukawaambia wale ma LGBTQ wa kiume wanaovaa makanzu wakienda wakiswali misikitini na wengine ndugu zenu na musemi. Shenzi. Msione Sophie hajui kuongea na mtu hapa, maana Sophie aga hachambi mtu hapa. Sophie alikuja akatulia kabisa, alikoko amegathered na urafiki wake na Boss Chunare haujai katika. Urafiki wake na Boss Chunare haujawahi katika. Tena mumtue na mumkome Sofironi. Tena kwa mpango mkae kando na ule msichana. Kama vile vile nilivyoambia mkae kando na Darafa, ndio mkae kando pia na Sophie. Sijui kama mmenielewa wapenzi watazamaji.
Alafu sasa analeta ujinga, ama niweke voice yake hapa, niweke mafuta ndo hii story iishe. Mkundu wake yeye, nywele zake kama ananioni yeye, akwende huko.
Zimepigwa.
Kwani anaona story zake hatuzijui? Ama niweke hizo text zenye alikuwa pia akimtaka Doza, pumbavu mmoja, mkundu wake. Naona hiyo mbaki ataizana huko mkunduni huyu, tena akimwaga mavi moja moja kama mbuzi.
Na siku moja ni paka ni siku moja paka aja aibishwe vizuri sasa.
Mtoto na mali. Secondly, kwa ndoa gani basi mulonazo nawe? Ndoa ndoana, ndoa ndoana. Waume zenu kuta wako mitandaoni huko, wako kwenye inbox za wanawake watongoza. Na this time unaongea na ushahidi. Mimi I don't talk nonsense, naongea na yani I'm speaking with evidence, full evidence. Na kifua na kieka juu juu hiki, sina matiti, kifua sina, lakini ujasiri ninao, lakini sijataja mtu.
Ukijishuku la kwako, ukiona kiatu cha kufit kivae. Sawa, lakini nawaambia mabwana zenu wako ma inbox yuko watongoza wasichana wenyewe. Hebu mimi nile nanio Nutella mie. Na nishasema ni evidence mpenzi, ni evidence. Ni evidence. Nangojea nangoja mwendelezo. Yaani ninatumiwa kionjo, namwambia angalia we mama, endelea mama, angalia mpapase papase, mbembeleze mbembeleze, kuna jidili nataka kukuchezea hilo madhafaka. Sijataja mtu, mtu ajishuku hapa. Mwanzo nimfungulie live unimchambe. Maana mtu akisikia tu oh, nini enda kufungulia live. Nakwambia ngojeni sasa ueleze ugomvi wa Shu. Ugomvi wa Shu na huyo mwa fulani ulipoanza. Lakini haya mume si yake. Lakini akijishuku pia mume wake ni handsome, mweza kuta ni yeye anaingia kwenye main box za watu, sitaki kujua. Ugomvi wa Shu na huyu bibise haukuanza leo wala jana, acheni wape siri. Ulianza long time, utangia zama ya biashara ya madera. Tangia zama ya biashara ya madera. Ulianza huko. Ehe. Sasa basi utanipenda mpaka kesho inshallah. Sasa yule yeye si alifuatwa in WhatsApp, watu wakaongea WhatsApp wakablokiwa. Mtu ukiblokiwa kumaanisha nini? Sitaki ugomvi uendelee. Yeye ankuja amemfungia mwenzake, amemfungulia mwenzake live. Sawa, it's okay, mfungulie live basi muongelee yeye. Ushaona? Alivyomwongelea mwenzake, kwa kuwa mimi nina comment pale, wewe wasema mtu aloposwa na akaachwa atupe sababu kwa nini aliachwa. Akaona hiyo comment yangu peke yake, hicho ndo kitu kilinikera. Comment yangu peke yake yule bidada ndo aliiona. Peke yake ndo aliiona, kaenda kafungua live. Alafu mtu kwani sinsiri, ambia watu kilichokufanya usiolewe, uliotolewa posa huko olewa, ambia watu kilichokufanya usitolewe posa. Mimi na sikuolewa kwa sababu ya kadha kadha kadha, kwa sababu ya ABCD, kwa sababu mwanamume alipata mwanamke mwingine, kwa sababu mwanamume alikuwa hivi na hivi. Basi sasa hiyo comment yangu ndo akaiona, kaenda kafungua live hiyo iongelea, nakwambia hiyo idadavua na kuidadavua. Wajua yajisaulisha sana yule mtoto. Ile siku alipokuwa yuachambwa na kina Nashbebi hapa. Ile siku alipokuwa yachambwa na kina Nashbebi hapa, akumbuke watu kina nani ndo alimsupport hapa. Akumbuke. Sasa hivi ajitoa ufahamu. Yakumbuka kuna siku moja alinichamba nikambloki, you are not this time, mama. Last time ulikuachia, lakini this time utakavyo ndo napenda. Tutabaruzana, tutatoleana aibu mpaka za ndani. Yaani tutatoleana aibu mpaka za chumbani, nakwambia mimi. Mimi sitaki ujinga na mtu. Sijui waoneshe huo ushahidi maana wanikera mie. Kuna yani hiyo evidence yani kera mie. Ama wacha tu.
Wa alaikum salam.
Toba roho.
So,
Wewe popo wewe toka hapa, rudi utokako mpenzi, rudi utokapo.
Hii comment, watu wanaona hizi comment.
Haya.
Nataka ni comment vizuri, hawaja comment. Angalia, unaona sasa ano. Leo sifunge live.
Watu wa Kiarabu nao wanalana wapiga kelele, si aibu hiyo jamani. Aibu naona mie, aibu naona mie. Aibu ana amani, hata usishike tama, ana lolote huyu naye.
Mimi nishikishe tama na lipi jamani?
Usishike tama weza. Kwani kuzana mkunduni waza wewe? Watu si ya kitoto hayo ndio yatukana watu. Hayo watu si watoto wa nasari, wale wanaosoma ABCD A B C D E F G H I J K meno meno P Q.
Mwenye sina mimba.
Ndio hayo.
Mume wangu hajakaa.
Akija wewe shuka mama, mimi I respect wenye wako kwa ndoa.
Wewe vipi wewe?
Misha move on yananiganda ganda. Niko hapa mpaka kufikia watu 500 jamaa.
Wewe amalwadoza mwenyewe.
Wapi kaka?
Wako 199.
Amaliwadoza.
Yaani sijui hawafiki hata 200. Wapi huko?
Mimi saizi nikianza kuchemua sasa hivi 1000.
Wachero, wa alaikum salam. Usichemue mama, sitaki zani hapa, nataka nilale mimi mwenyewe. Maana watu wa comment section ndio wabaya hata kushinda hao wa kwenye live.
Ujinga mtupu na bado.
Waniambiaje sina lolote, wewe ndo na lolote wewe. Ama mkundu firimbi tu waniringia na chupa yenyewe ndio baka katikati mwenye ananiambia sina lolote. Nyi vipi nyinyi? Ala, eti mnaona mkiniingililia ndo na kereka.
Wa alaikum salam ja.
Ha, wacha niwaambie kila mtu ana urembo wake, msisahau. Sawa? Kama ana urembo wake wa meno, mimi na urembo wangu wa jikomo. Kama ana urembo wake wa nywele, mimi na urembo wangu wa mkundu. Sawa? So kila mtu ana type yake na kila mtu ana vigezo vyake. Sio ni mtu ni mrembo tu kadhani ni mrembo for nothing. Sasa aliumba endo akaniumba mimi.
Kumbe wajua kuwa alokuumba ndo kakuumba wewe.
Nauza kitu alafu sawa.
Washajibiwa sasa. Nakubali Amali ni mrembo eh?
Nauza nini?
Nauza kitu.
We ni mrembo bwana.
Wasemaje wewe kidaku wewe kinyamaza wewe kauze mkundu kwa Arabu. Siuzi mkundu kwa Arabu, let me tell you, acha tuweke tu clear. Mimi si kama wewe Kemboi unayetomba mpaka watu wa nyuto, watu wa makamasi, usilete aibu zako pumbavu wewe. Na nikikupata na kusugua ngutie paka kwa mkundu wewe.
Utamu wa raha.
Shoga moja.
Alafu nipandishe tuma request.
Kama naongea maleta kubwa kubwa. Ati nguruwe picha. Wewe kwanza mwanaharamu kuzaliwa kupigwa bismillah. Nguruwe mbebe mwenyewe kibonge chicha wanuka kuwapa. Hujua hata kujiosha. Pikipiki lishakwenda ashwashauliwa. Nguruwe picha. Wakati wewe mwenyewe bila filter hukai. We kumanyoko kumanina. Ukiachwa achika. Ukibwagwa bwagika. Tafuta watafuta nani kwangu? Mambege wewe, mbeges. Wewe ndo nguruwe, mwanako unafanishwa kazi kama punda. Chieta. Unapanishwa kazi. Mimi niko hapa kwenye kitanda changu. Wanionaje? Wanionaje mtoto wewe mbwa goddammit penkule tendropito. Nafanya kumwambia mfanyakazi ntolete. Wewe wewe mbuzi. Kuja hapa niletee kitu fulani. Jinga wewe. Ati nguruwe picha. Manyoko nyoko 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 kwinyo. Umbwa cheropu umbwa. We ni umbwa, we ni dogi. Hu hu. Na nguruwe mbe ambaye umbonge na mijititi yako kilo 50. Shenzi. Hey, Cheprokuma. Hebu jifunze kuongea. Basi wajua, wajua basi. Waona mimi ni kama maswaiba wako. Sijui jua kuzungumza Kiswahili takatifu kwanza ndio uje hapo uje unizungumzie. Ulikuwa kwa watakadoza wewe mtu wajua, wajua basi, wajua, wajua nini? Ongea Kiswahili kitakate mpenzi. Mimi ni moto wa kifuvu ndugu yangu. Moto wa kifuvu wawasha kuliko ule unaowaka. Upo. Kwanza jifunze kuongea. Si wajua, wajua. Ushe kusikia Team Strong ikiongea kama wewe wajua. Wewe wajitia wewe kweli mwana mwali unkamilika. Ulikuwa utakwenda kupeleka wajua, wajua kwa kina Makedoza. Utungu wote huo. Amali alinitaka mimi wapi kwa wapi? Mimi kwanza nilimuona Doza live kwa live. Nilimtaka Doza wapi kwa wapi? Mtoto yule na mzako kusimama. Mbwa bebe. Alafu kuulize. Let me ask you. Unajifananisha na Team Strong? Do you match yourself with Team Strong first? Team Strong ya ng'ara. Team Strong ya pendeza. Nkikuita wewe umbwa, dogi, hu hu wa Waarabu. Sijamaanisha Team Strong yote, maanake Team Strong yenye ninayojua mimi mwenyewe nitakata. Hawapelekeshi vile unapopelekeshwa wewe mbwa. Kaa kwa mkoa wa kutulia Cheprokuma wewe. Tena ukae kwa kudhibiti. Mimi mtoto natumikiwa, wewe watumikia mtu, mimi natumikiwa. Silali saa 10 za usiku kama wewe mbwa. Na tena rudi kwa kungui wako akufunze kuongea. Si wajua, basi wajua, basi waona, basi wajua. Alafu waniambia, ha, ukaenda kushika mimba. I'm 34 years old my dear. Mume wangu ako na 47 years. Mimi nikisoma mume wangu hata iko kazi.
Yule ni mume wangu alionibikiri mimi mpenzi, kama hujui ndoke liye hapa kisha nikwambie. Yule ni mume wangu wa kwanza alionifundisha mimi dunia. Kwa hivyo kumshikia mimba kwake kusikuume wewe. Ulikuwa kwa taka zile za kule ziliwe na nani? Tena na mzaji patapata. Nikitaka kishika mimba, nikitaka naitoa, nikitaka naweka mwana. Wewe uogopi. Nakwambia na mkao wako taratibu mpenzi. Na mkao wa taratibu. Kwa leo I'm so busy with this nonsense of yours, Penshot.
Jamani, kwani simumwache huyu Ashu mtoto wenyewe apumue? Simumwache. Eh? Mkikaa bila kumuongelea Shua mpati viewers. Mkikaa bila kumuongelea Shua mpati likes, eh? Hebu kaeni kwa kutulia jamani, muacheni mtoto wenyewe. Alipokuwa hajaposwa, oh, yuachezewa, hataachwa, oh, wazini sijui nini nini. Sasa engagement party mfanywa, oh, weza ukaposwa na usiolewe. Kama nyie muliposwa na hamukuolewa, mwazijua sababu zenu kwa nini hamukuolewa. Mwazijua sababu kwa nini muliposwa na hamukuolewa. Mwazijua very well sababu. Mwacheni mtoto wenyewe apumue. Oh, ataolewa. Akiolewa mtasema wote ngoja talaka nginja nginja. Mwatakaje waja, mwatakaje? Sasa ngojeni uwaambie, niwapashe na mupashike mahasidi nari nyie, hasbi Allah wa ni'mal wakil wa min sharri ghasidin idha hasad. Mwamona yule Ashu, kwa sitaki kusema lakini acha uwaambie. Yuwatembea na cheti chake cha ndoa. Ashaolewa, zinazofanywa sherehe kwa taarifa zenu kama mlikuwa mujui, mahasidi nyie. Mikundu yenu nyie, mkikaa kila mkikaa, oh ataolewa ataachwa, oh nini nini, oh ataposwa lakini asiolewe. Nyie hamna hala vibaya muvijui, mahasidi nyie. Nawaambiaje, Mwenyezi Mungu atawashinda na mtume atawashindilia kwa maporomokoni. Mahasidi wa nafsi zenu. Mumenisinya sana.
Ramadhan warahmatullahi wabarakatuh. Nitarejelea haya maneno mbele yako. Mimi Samir Ramadhan nimekubali kumuoa binti Sofia Rono kwa mahari tuliyoelewana, na ikitokea lolote mkaachana, mwachane kwa wema.
Jamani, shoga yangu, maisha yanavyokwenda ndipo spidi mbaya.
Na
Unlala unaamka unaona labda siku hauna shughuli, ndo ambiwa haya ni harusi yangu njoo. Hujaoga nini hapo tu.
hata mimi ninachelewa mambo ya kualikwa harusi ghafla ghafla za asubuhi, mimi ninachoka.
Ama we mwenzangu, jana kwa jua leo kuna harusi ya Sofironi.
Tulikuwa sote, singekwambia shoga yangu.
Shoga zangu sahii kama muna harusi zenu tualikeni mapema, sije ikafika saa 6 oh njoo watu wala saa 8 hata vasanga.
Hapo taoga saa ngapi?
Mtu ukuja harusini unalikwa nyali, lakini ukuja hujajipamba hujajipaka wanja. Nkutualika nkutuadaisha uko kuja umvaa gunia kila mtu tokapi yule.
Alafu ndio yabaki yale, alikuja alienda harusini lakini hakutia hata kope. Jamani, mambo mengine tuambieni mapema.
Tuambieni mapema jamani, na dunia ikielekea hivi labda pia atakuwa mwenzako naolewa kesho na sijakwambia.
Ah. Sasa swaibangu ni uniambie, maana wewe naona hata sijui nitakufanyaje wewe.
Wewe ulewa lini?
Ah, mimi yangu nitakwambia.
Kaje hivyo hivyo ambwa shami baby na ndio huyo yatolewa nikaa. Nalala tu.
Wasema she said yes jana usiku na tulikuwa pamoja.
Jamani tuambianeni jamani. She said yes. Mambo ni hivi tu, saini hivi tu uko TikTok. Dakika kidogo ni hivi. Ama unalala unaamka Mungu wasichana wote hawana mikono.
Ni hivi tu.
Ni hivi tu. Jamani tuweni makini.
Yarabi.
Tuweni makini jamani na hizi shughuli zenu mtualike mapema.
Ah, ah.
Maustadhi wale, yani mambo ka uongo, Sophie Oleva. Yani leo ndo ninafananisha kifo na harusi.
Acha sema mambo. Wasema mambo kaa uongo, si ndoto tena.
Awe ya shule amini wewe.
Ah, ndugu ya kwanza, wewe acha kwanza area ya shu. Haya ya Sofi hayaamini mpaka saa hii.
Maana ya shule alikuwa kitambo.
Haya ya Sofi.
Tuko Nyali jamani, tunkuja kwenye shughuli tumalize kesho ni nilale tena niambie haya nani yolewa. Tatu mwanangu.
Jamani, sasa Eko.
Jamani, nimeolewa na maneno yenu nitayafanyia kazi.
Chika, hebu mkumbushe.
Nawaahidi kuanzia leo.
Chika nakwambia mkumbushe. Hataki kukumbusha.
Si maneno ya internet hayo. Hayo maneno niliyokupa wasia wangu, hakikisha wanona.
Sawa, nanona.
Hatutaki kuona Eko peke yake ndio yanenepa shoga.
Sawa, nitaacha umbea, nitafuta pale nitulie, makinike, niache kila kitu.
Uache pia kupenda pesa.
Nikae muangalie bwana pia pesa nitaziacha, niangalie bwana wangu, nimtunze vizuri, Nimlee vizuri na mimi
Kabisa.
Kwa hiyo umeyazingatia hayo maneno. Na sasa ole wako tuone mambo yaende vizuri.
Natulia.